Drying tears.
Haya, asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi leo Jumanne tarehe 8 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuletea hii habari njema, tukio ambalo tutakwenda kuwa nalo kwa ajili ya familia, tukio ambalo tutakwenda kuwa nalo kwa ajili ya familia. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino. Ungana nami katika safari hii ya Futa Machozi kuanzia muda huu mpaka tutakapofikia tamati. Kwa hiyo sasa hivi nataka usikilize ushuhuda, sikiliza ushuhuda hapa, halafu ukishasikiliza utasikiliza pale tunapopatikana, utasikiliza na namba zetu za simu tupigie ili tukusaidie. Halafu nikirejea tutazungumza zaidi kuhusu hilo kusudio. Karibu sana.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Rehema Ramadhani Mshana.
Mungu amefanya nini?
Ametenda kwa mume wangu.
Mume wako amefanyaje?
Alitakiwa afanyiwe operation ya tezi dume. Lakini sasa hivi maombi ya kanisa, maaskofu, wachungaji, msikose kuja kanisani, Mungu anatenda.
Kwa hiyo mumeo sasa hivi yukoje hali yake?
Haya, ukiona bosi
amepona.
Very good.
Mzima.
Very clear.
Makofi kwa Yesu.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza. Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
Haya, asante. Kwa hiyo umesikiliza ushuhuda, umesikiliza pale tunapopatikana. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie ni hichi hapa, nisichukue muda mrefu, ni kwamba Jumapili hii tutakuwa na ili kusudio la kuleta familia zetu katika mti wa uzima. Kwa nini tunasema mti wa uzima? Kwa sababu Bwana Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana, Yohana 15, Yohana 15 mstari ule wa 5 na kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, ambapo ukisoma hapo inasema kwamba mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Alafu mstari wa 5 mwishoni anasema kwamba pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo kwa nini tunakukaribisha ulete familia yako kwenye mti wa uzima ambao ni Yesu? Ni kwa sababu umejaribu kutatua hayo matatizo aliyokuwa nayo, imeshindikana. Umejaribu kufanya kila aina ya njia utoe familia yako kwenye pombe, kwenye laana, kwenye uchawi, kwenye magonjwa, kwenye kukosa kazi, imeshindikana. Lakini kwa nini imeshindikana? Kwa sababu wewe umewapeleka sehemu ambazo sizo. Pengine umewapeleka kwa waganga, pengine umewapeleka kwa daktari, pengine umewapeleka kwa watu wengine. Lakini Jumapili hii utaileta familia yako, na kama utakavyoileta familia yako, tutakuwa na haya maombi maalum ili familia yako ikombolewe, ili familia yako wapone, ili familia yako wapate kumpokea Bwana Yesu maishani mwao, waache pombe, wapone magonjwa yao, watoke kwenye vifungo ambavyo vinafunga. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa na ibada ya kwanza saa 1 kamili asubuhi, alafu ibada ya pili itakuwa ni saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo njoo, na pia kama utakavyokuja tutakwenda kukupatia mafuta yaliyobarikiwa. Kusudio ni nini? Ni kuamsha imani yako, ni kuleta uamsho, ni kuleta badiliko katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili pia. Kwa hiyo tukutane Jumapili saa 1 asubuhi ama ibada ya saa 4 Asubuhi. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.